Anye, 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 hakuna. Kaundime wenu che.
Mwanangu.
Wewe Kaundime.
Wewe ndio umenibeba umeniweka hapa.
Huu mzigo si tumempa dada yako kule. Kaundime.
Mwanangu wewe ndio umenibeba.
Ah ah. Ah. Huyo alomwekea ile tumbo shemeji yako yule fundi. Ah! Au tumemwambia. Lonje! Lonje! Ah! Mke wangu leo tumekutana na kizito. Ah, chekeleni ikasome. Hii ya leo kali.
Huyu shemeji sijui yuko wapi? Kaundime naye kaenda wapi tena? Mbona haonekani?
Mjaribu kuwatazama nje huko mke wangu. Maana
Ngoja niwaangalie, usikute kayamisi mazingira ya hapa kijijini anaangalia angalia huko. Kaundime! Kaundime! Shemeji! Shemeji! Kaundime! Kaundime! Hao wameenda wapi tena? Shemeji! We Kaundime! Ah! Ina maana kuniahidi kote kule ndo wamenikimbia au?
Tazame huko.
Mume wangu hawapo hata huku, sidhani kama wapo. Kaundime! Shemeji! Kote huku hawapo. Ah. Shemeji! Shemeji kalia chuma. Shemeji, hata huku nako pia hawapo mume wangu. Mume wangu, wewe nyanyuka, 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 nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka twende ndani. Nyanyuka twende ndani.
Lakini mbona umeondoka bila kutuaga?
Mwenzangu hata sijui kwa nini wamefanya hivi. Sijui uko ndani ana hali gani mume wangu. Yaani mdogo wangu na mume wake ndo wameamua kunikimbia kabisa. Wamenitelekeza matatizo yangu, wameniachia wenyewe. Kwa kweli. Kwa nimeamini usimtegemee sana binadamu. Sijui nani atanitoa kwenye hili janga mimi. Hii hali hii nishaichoka kabisa yani. Mungu nisaidie jamani.
Hapa nitafute Kobelo
Hapa kichupa changu leo siku ya tatu, siwezi kuwa nacho mbali,
zungumze naye kwanza, nipe taarifa hii kwamba chifu
lazima nikae nacho ndani ya siku 7 mimi na kilinda mbali, siwe nacho mbali,
atakuwa kufanya hivi, kwani kamjaribu kule chini.
lazima nikiangalie
Sasa nitamkuta wapi? Ah, hiyo nimezoea
hakika ni nguvu zangu
kwanza nizungumze naye.
na zipo kwenye kichupa. Nitakuja kuwa mtabibu wa kijiji hiki, itakuwa salama na nitawasaidia watu sana.
Kobelo.
Wewe Mzumeni wewe jamani. Mzumeni haki ya Mungu ukija sehemu mwanangu kama mzimu.
Aya, vipi ndugu yangu?
Oya, Mungu anasaidia ya vipi wewe?
Ah, mimi namshukuru Mungu.
Ah, kile kichupa nilipokabidhiwa. Nimeambiwa baada ya siku 7. Na leo hii ninapokuambia leo ni siku ya 3. Umeona? Kwa hiyo bado siku 4. Mimi ninategemea kufanya vitu vikubwa sana. Zile nguvu nikiweza kuzimiliki na nikiweza kuzitumia. Kafue baba kaburini na mama. Nataka nifanye mambo makubwa sana hapa kijijini ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu, nimekuelewa. Ila nilikuwa nataka nikuulize kitu. Hivi pale uliondokaje pale?
Wapi tena? Mbona ushaanza kuwa mfukunyo kuna Mzumeni?
Sio mfukunyuku. Umeona ile pale ulivyokuwa tumekaa mimi na wewe tunazungumza? Akatokea mjomba akaniita, mjomba mjomba. Sasa nashangaa nageuka na mwanga mjomba nageuka kwako wewe haupo. Yaani sijui pale umetokaje tokaje. Yaani bado mpaka sasa hivi sijaelewa. Umeondokaje ondokaje?
Mzumeni. Sasa wewe mwenyewe hapo jibu unalo ndugu yangu. Kwamba umemwangalia mjomba wako unaniangalia mimi sipo. Wakati unajua kabisa mimi na mjomba wako hatuelewani. Nilikuwa pale pale sana nilijificha kwa nyuma pale kuniona. Baada ya kuona mjomba wako unaongea naye mimi nikapita chini chini nikaondoka. Si unaelewa tena mjomba wako na mimi. Kwa nilikuwa pale pale hakuna tatizo lolote ndugu yangu.
Maana hata mjomba wenyewe pale hakukuona. Na mimi mwenyewe nilipotoka nikashukuru nikasema da.
Kipindi niliposikia sauti yake tu. Hapo niliposikia sauti yake anakuita wewe, mimi nikainama pale chini nikapita chini kwa chini. Nilikuwa haina haja ya kukuaga.
Tuachane na hayo. Mimi bwana nimeletewa taarifa na Kinguya.
Kinguya?
Yule kijakazi wa chifu yule mlinzi wake.
Yule anaitwa Kinguya.
Anaitwa Kinguya. Sasa yule ameniletea taarifa kwamba mimi nahitajika na chifu nyumbani kwake leo hii sasa hivi. Ila nikasema ngoja kwanza nimfuate ndugu yangu nizungumze naye nimpe taarifa.
Kwamba chifu anakuita.
Ananiita. Ila sijajua ananiitia nini. Na sijui dhumuni la kuniita. Nataka nikamsikilize. Nikitoka kule nikuletee majibu kwamba ameniambia nini.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi cha kukutoa wasiwasi. Unajua sio kwamba kiongozi akikuita ukajua muda wote labda anakuitia hatari. Mimi naamini usiwe na wasiwasi. Labda nataka akupe kijikazi uende kwenye kijiji cha pili. Unajua ukachukue chukue mazao. Alafu nikuulize kitu kimoja. Ile tabia ya kumpelekeaga mazao bado ipo?
Ah, ile tabia sasa hivi kidogo imesitishwa kidogo, ila na sijajua huko mbele. Ila hapa nataka nikamsikilize, naombea wito wake uwe mwema. Nikirudi tu majibu utayapata.
Usiwe na wasiwasi, wewe nenda.
Ngoja kwanza nimwahi. Nimradi nikuletee taarifa mapema.
Basi sawa ndugu yangu. Naona hapo swala langu kwa ufanye kazi ndugu yangu sasa.
Ah, kuzungua nakuletea bwana. Ngoja kwanza niende huko maana kichwa kinaniuma kwanza.
Au kwa baba kila siku tinguo tangu tsonunga tidamu.
Nakuletea.
Wewe zinguo tidekeka dakika ti.
Chief, nimeitikia wito wako.
Sawa sawa. Kijana, naamini una kumbukumbu sawa sawa. Katika kikao changu cha mwisho, katika wale vijana wanne ambao niliwasimamisha kwenda kumtafuta Kobelo, na wewe ulikuwepo.
Ndio chifu, nilikuwepo.
Lakini kwa tetesi ambazo nazisikia, inasemekana Kobelo bado yupo, na wewe ndio miongoni mwa wale ambao niliwainua pale mwende mkamtafute, na wewe ulikuwepo. Una taarifa gani juu ya Kobelo?
Chifu, ndio na mimi nilikuwepo katika wale vijana wanne uliotuagiza twende tukamtafute chizi, na tulimtafuta na tukamleta, na mpaka adhabu inatoka nilikuwepo, ila kwa bahati mbaya au nzuri, wakati anaenda kumtupa mimi sikuenda, lakini nilikutana na ndugu yangu Kalia Chuma akanipa taarifa. Ile siku ambayo ameenda kumtupa yeye alikuwa ndio mtu wa mwisho kuondoka katika eneo la tukio, na akanithibitishia alimwekea mpaka jiwe kichwani. Amekaa dakika 5 nzima Anaangalia kama yule mtu ameisha au vipi. Sasa hapo mimi mwenyewe nina mashaka, sijajua kwamba alimmaliza au alimsaidia. Mimi mwenyewe hapo nina mashaka. Kama unasikia tetesi yeye yupo, basi kwa makini na Kalia Chuma.
Kalia Chuma nilimuita hapa kama nilivyokuita wewe, na yeye amesema kwamba hajui chochote. Sasa natoa taarifa kwako wewe na wenzako wote, nikija nikimuona chizi tena katika himaya yangu na walamba.
Chief,
Unaweza ukaenda.
Sawa chief, ila fuatilia, utakuja kubaini ukweli. Heshima yako.
Kinguya.
Ndiyo chifu.
Huyu kijana wa pili anasema hajui taarifa za Kobelo. Hajui taarifa za Kobelo. Na taarifa bado zinaendelea kuzagaa. Na nilikupa taarifa ukamuite Mama Kivunde. Yuko wapi?
Mama Kivunde nilienda kumpa taarifa na akasema sawa nakuja. Sasa sijajua mpaka muda huu kapatwa na shida gani chifu wangu, lakini taarifa nilikuwa nimempa.
Mbona wanaletea jeuri mimi? Mbona jeuri imezidi sasa hivi hapa?
Ni dharau zake chifu wangu.
Kwa hiyo ameshindwa kuja hapa na taarifa ulimpa.
Ni kweli chifu, taarifa nilimpa.
Huyu bi mkubwa mbona anadharau huyu? Mbona anadharau sana, zimezidi sasa hivi. Sasa nitamuonyesha leo. Hebu twende.
Yule mbona chifu yule na fuasi wake wanatokea wapi? Mbona mwendo mkali hivi? Kuna nini? Sijui bwana. Hiki kijiji chetu hiki kila mtu na ubaya wake bwana. Ngoja niende zangu. Kazi. Sijui hata ametokea wapi huyu chifu sasa hivi. Yuko mwendo kasi kabisa.
Mama Kivunde.
Habari chifu.
Wito huu nimekuita jana, unakuja leo hii. Najua tayari ishaanza kuzama. Huoni kama wewe unadharau?
Hapana mkuu.
Dharau zimekuzidia. Wakati nimetoka hapa naenda zangu misituni. Na wewe unatambaa kama mtoto mdogo. Huoni kama unajizalilisha wewe? Ni nini ambacho kimekufanya mpaka unatambaa kama mtoto mdogo? Umekutana na nini?
Hata mimi mwenyewe sijui kitu gani kilinikuta. Yaani niliona tu mauzauza ambayo mimi mwenyewe sijui mpaka dakika hii ni kitu gani. Kwa sababu wakati natoka nyumbani na kwenda kwa Bibi Kipompi, nimefika kwenye yale maeneo pale, naona nikakutana na kitu tu, yaani mauzauza ambayo sielewi mpaka dakika hii jibu gani nikupe. Yaani kiza sikiza, sijui kitu gani, si kitu gani, yaani kinanipitia mara kushoto mara kulia mara nini, ndio maana ukakuta vile nimeenda mpaka ule wasiwasi nikaa nimedondoka chini. Lakini nikisema nikupe jibu kamili ndio maana nashindwa kukupa hata jibu kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui.
Sawa. Lakini Unakumbuka katika kikao chetu cha mwisho kulikuwa na vijana wanne walienda kumtupa Kobelo. Kwa taarifa ambazo ninazo.
Taarifa gani mkuu?
Na nimeshawaita vijana wawili hapa, nimewahoji. Kobelo yupo.
Kobelo yuko hai?
Ni tetesi. Taarifa hii wewe hauna?
Hapana.
Sawa. Ila mara yetu ya mwisho mimi na wewe kukaa, nilikupa majukumu ya kumfuatilia Kiza na Bibi Kipombe. Sijapata mrejesho mpaka leo.
Mkuu, kweli najitahidi kupeleleza na kuchunguza kwa makini sana, bado sijapata chochote. Na mimi sitaki nije hapa nije kuleta taarifa za uongo. Nataka nikija hapa basi niwe nakuja na kitu ambacho hata nikikuelezea we mwenyewe unaweza ukaamini. Na ndio maana unaona niko kimya, ila najitahidi kuchunguza.
Sasa nakupa majukumu ya kufuatilia hili. Pita mpaka himaya zingine za jirani, uniletee taarifa kama yuko hai au amekufa. Sawa?
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Asante mkuu.
Maisara.
Ndiyo mkuu.
Kijakazi wangu, kuna kitu kinaniumiza sana kichwa changu.
Kitu gani hicho mkuu wangu?
Kuna ndoto nimeiota usiku wa jana kuamkia leo. Kobelo amenitokea kwenye njozi zangu.
Kobelo? Mkuu, hii inawezekanaje? Hali ya kuwa Kobelo ameshafariki.
Inabidi tutoke mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka kijiji cha pili tukafanye doria. Sawa Maisara?
Sawa mkuu wangu, nitafanya hivyo. Alafu mkuu, kuna taarifa njema. Ile hazina yetu inaendelea kufanya vizuri na yule mtu wetu anateseka sana. Hivi ninavyokwambia, ile mizigo tuliyoiweka chini sasa nimeipandisha juu. Amekuwa kama mjamzito. Anateseka sana mkuu wangu. Mkuu, nataka endelee kuteseka mpaka aje aombe msamaha hapa, apige na magoti. Kivyovyote vile, najua mke wake lazima atakuja kwako, atakuja kuomba msaada. Ila mkuu wangu, kazi iwe ile ile. Dawa za kunywa tunampa aoge, dawa za kuoga anywe. Mkuu yule ateseke, kwa sababu mwanamke yule anajeuri sana. Alafu watu kama wale mimi ndo nawataka. Yule mwanaume sikajifanya kunikataa mimi, hajui mimi ni nani. Na upande wangu wa pili ndo huu, atateseka sana kwenye hiki kijiji na hamna mtu wa kumsaidia zaidi yako. Mkuu, fanya kama ninavyokuambia.
Sawa sawa Maisara. Najua unafanya kazi nzuri sana na kila ninachokuagiza unakifanya kama ninavyotaka. Maisara, Hakikisha makorokoro yetu yote yanaingia tumboni mwake.
Ndio.
Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu wangu.
Tuondoke tukajipange tena kijiji cha pili.
Sawa mkuu.
Vipi bwana?
Safi ndugu yangu.
Mimi kwa chifu nilitoka kwa chifu.
Ya, ulienda kumbe?
Nilienda. Ila nilikutafuta nikakukosa.
Ila nikasema ndugu yangu tutampata muda wote. Sasa hizi ndio nimekupata.
Nilienda maeneo ya kule nani kwenye mto. Nilienda kuangalia maji kidogo.
Na
Ilikuwaje huko?
Nilikwenda kwa chifu. Chifu alinishangaza sana. Sababu akaniambia kwamba kabla ya mimi alimuita Kalia Chuma. Kumuita Kalia Chuma akamuuliza kuhusu wewe. Akamuuliza kwamba Kalia Chuma nilimuita amesema kwamba Kobelo yupo hai. Anahisi yani kwamba Kobelo yupo hai. Kalia Chuma akanikatalia. Akasema sio kweli. Na mimi ndo nilihakikisha nilikaa dakika 5 nzima namsubiria. Unaona? Akaniambia sasa na wewe unajua kipi kuhusu chizi? Nikafikiria. Nikamwambia bwana sikiliza chifu. Siku hiyo tulikuwa wanne. Siku hiyo tulikuwa wanne. Ila tulivyorudi mimi nilichelewa kwa sababu nilituligawana mbele. Na kwenda kumtupa yule chizi, mimi kwa sababu nilizunguka muda mrefu nikapumzika sikuenda. Shanaelewa mpaka hapo. Kalia Chuma nilikutana naye akaniambiaje amekaa dakika 5 nzima na amemwekea mpaka jiwe kichwani. Kwa hiyo mimi mwenyewe na wasiwasi na Kalia Chuma, inawezekana yeye ndo alimsaidia kama kweli yupo hai. Lakini kuhusu taarifa nyingine yote kuhusu chizi mimi sifahamu. Nikakataa. Nimekataa kata kata. Kasema yoyote yule nitakayejua amemsaidia yule chizi au amemleta yule chizi nitamlamba. Nikamwambia chifu, fuatilia utapata ukweli. Nikakataa kata kata, yani nikakataa kabisa. Nahisi wameshaanza kutufuatilia. Tuongeze umakini.
Sawa. Cha kukuambia ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama wamelijua hilo, basi mimi nitaongeza umakini sana, maana ubaya wao sasa naona umeanza kuwa serious sana. Ambaye hivyo.
Na kuna kitu nimekifikiria kwamba tulikuwa tunazungumza nikuletee t-shirt ubadilishe hii. Ila nimehisi tusibadilishe. Kwa sababu tukibadilisha tu t-shirt wakikuona umebadilika watahisi kuna kijana amekusaidia. Utakuwa ubaya, wataanza kumsaka. Wakija kugundua kama ni mimi na bwana.
Basi sawa. Mimi labda mzumeni cha kukuambia ndugu yangu. Wewe endelea kufuatilia na mimi nitaongeza umakini sana. Yaani kama wamejua kwamba mimi niko mzima, naona vita vitazidi kuwa vikali sana. Kwa hiyo mimi kwa kipindi hichi sina uwezo wa kufanya kitu chochote, kwa sababu kile kichupa baada ya siku 7, na leo ukija kuangalia ndo siku zinakaribia karibia. Nikishafika tu baada ya siku 7 tunawapiga. Wewe usijali Mzumeni.
Sikiliza sasa.
Nitakuja kuonyesha maajabu moja, utakuja kushangaa Kobelo mwenyewe ndo anayefanya hivi.
Unaona sasa ndugu yangu. Kwa sababu sasa hivi yani kushakuwa ni hatari. Hata hapa yeye na sisi kuongea tuongee kidogo tuondoke. Unaona? Sasa mimi hapa ni mkwani kuache.
Wewe niache.
Ila ongeza umakini. Ongeza umakini.
Na wewe pia uongeze siri.
Usijali.
Naomba kwa omelo lako liwe lina hifadhi.
Usijali.
Na kuamini ndugu yangu. Huyu chifu huyu. Siku zinakaribia. Nitawapiga nginja nginja.
Uma Kivunde sijui kama nitamkuta.
Kama Ongea hapa.
Ananichanganya akili.
Lakini nitafanya tena.
Naomba nikute taarifa yote.
Ishakuwa tena nimezaliwa hapa.
Ila tafadhali nimekukuta.
Niambie.
Vipi hali?
Safi dadangu, shikamoo.
Marhaba, mzima.
Mzima tu. Nawe na utulii nyumbani.
Natuliaje? Sio kwanza tutulie hapa. Sielewi.
Sio tungesogea pale dadangu.
Wapi?
Tungesogea pale.
Twende. Pale pamekaa vizuri. Sawa.
Maana yake
Sogelea hapo.
Sije tukakalia nyoka.
Sogea kwa nyoka wewe utamkalia.
Wewe mwenzangu wasiwasi ndio akili.
Mama Kivunde. Mguu unaniona nilikuwa nakuja kwako.
Na mimi unavyoniona. Mara ya pili ninakuja kwako maana sasa hivi hata utulii nyumbani.
Kunatulika. Maisha yenyewe yako wapi? Kupambana jua kali na vilivyo, si unajua tena.
Ndio najua.
Kilichokuleta nyumbani mpaka mara mbili mbili unakuja nyumbani nini?
Wewe Kipompi. Yaliyonikuta mwenzio. Hey. Yaani hapa kichwa. Unajua ile sielewi. Mauzauza si mauzauza. Sijui yani unajua mpaka dakika hii ninaona nini kama vile sijui yani unajua sielewi. Ndio natoka na kuja kwako. Kutana na kiwiliwili.
Nini? Kiwiliwiliko cha nini?
Hivi kutoka hapa kuja huku si ndio kinaitwa kiwiliwili?
Ndio kinaitwa kiwiliwili cha nini?
Cha mtu. Kiwe cha nini? Kiwiliwili kabisa. Kiwiliwili kutoka hapa kuja huku na hicho kiwiliwili sasa bora hata kingekuwa kiwiliwili kimelala, kinatembea.
Kwa hiyo huku kiwiliwili huku mtu.
Yaani bora hata kama ningeona huku mtu. Yaani kukata hapa kuja huku kiwiliwili, kutoka huku kuja huku. Yaani sioni kichwa, sioni mikono, sioni kifua.
Uone kichwa.
Unajua nilishtuka. Sasa basi.
Yaani naona mpaka joto. Manake
Usione joto mchezo.
Haya niambie.
Sasa hayo mavazi aliyovaa ni ya Kobelo.
Ikawaje? Kobelo? Mama Kivunde. Unasema Kobelo?
Mavazi aliyovaa ni ya Kobelo kabisa. Na kinatembea kinanifuata. Huku juu hewa tu huoni kitu.
Mama Kivunde. Kobelo ameshakufa. Pale kwa macho yetu tumeona chief kashauliwa na kashaenda kufukiwa huko kwenye msitu kwa kaenda kutupa. Wewe Kobelo, wewe Kobelo gani kiwiliwili iko? Kawa mzimu kawa vipi? Mbona sielewi unanichanganya.
Mimi mwenyewe sielewi. Sasa yote haya nilivyotoka pale mimi nakwambia, angalia kushoto kulia, mama anatetemeka naangalia mpaka juu. Mi huyo nisidondoke ni Chini.
chini.
Natambaa mimi nakwambia mwisho wa siku sasa macha nikitambaa kinivamia huku mimi kugeuka natembea na makalio kinyume nyume. Nakwambia kinanifuata kinakuja sasa kicho kuja kunitokea. Hiyo kinyume nyume. Nisigongane na chifu ni
mama yangu.
Hey. Nakuja kusikia wewe mama Kivunde. Hey, naangalia hivi chifu nikitupa huu kibaraka. Mama mimi kushoto kulia nilivyotoka pale mkwaju. Hey, nacheka.
Yaani sijui ulikuwaje. Mbona umekamata utamu jana? Ukaonekana mama anawaka, huyu mama ana tatizo gani?
Yani?
Na matukio ya kijiji hiki cha Chekeleni.
Sasa basi.
Mimi yani nikwambie mama Kivunde. Nilivyotoka huko leo nimetoka na balaa. Nimetoka tu nyumbani nimekutana na Kiza na Kaundime. Anaenda mbele kidogo namkuta chifu na kibaraka wake. Hivi mbio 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 hata sijui anakimbilia wapi. Mwendo unajua mwendo?
We.
Hey. Nikasema yeye chifu hapa sijui nini kilichomvuruga. Nikamwambia basi kila mtu na mambo yake. Nilikuwa nakuja kwako. Kaundime na Kiza nimewakuta pale wanaongea, sijui anachokiongea kitu gani. Kiza hata sielewi pale yule mtoto sijui anamwambia nini na Kaundime sijui huyo Kiza anachoongea kitu gani mimi sikijui. Ila nimwakuta ameongea. Kwa sababu mimi Kaundime nilishamtegea pale njia panda mtego. Kumbe nikakuwa natafuta msaliti wangu ni nani, kumbe msaliti wangu ni Kiza. Kiza sio mtu mzuri. Kiza anatusaliti. Kiza ni mbaya. Na kweli anausambaza kijiji hiki cha Chekeleni ubaya Kiza. Sio masiala na mgombanishi.
Yaani mimi naamini. Unakumbuka ile tukio la Kaundime nilomfanyia siku ile?
Nakumbuka sana.
Natoka pale mimi nahakikisha yule mtoto kafa kabisa. Lakini siku ya pili, oh wewe sijui umefanyaje? Nimemkuta shambani analima, wewe tukio kulifanya kweli kweli. Sasa mimi wewe kitu nimehakikisha mwenyewe kabisa kama pale nimemuua. Kwa nini sifanye kweli?
Lakini haina shida mama Kivunde. Nimemtuma mjukuu wangu Kipompi. Kaniletea yote.
We.
Hey. Yaani kaniletea mengi. Matukio yote hiki kijiji kaniletea.
Kwa hiyo
Kivunde, tuelekee kule kwenye tarubini yetu tukatizame.
Na mimi nahisi tukwenda kule kila kitu kitakaa sawa. Unajua yani kama ungeniona nilivyodondoka ile pum
Kama uko na anga vile umeshafuma hapo na wananchi macho yanakutoka.
Wewe haya we.
Tuondoke
Ukifanyaga mchawi kumbe naye kukutaga matukio sio kati sio kwako.
Kwani mchawi unasikia nini?
We haya tu.
Vipi shemeji?
Salama shemeji, za nyumbani?
Salama bwana, nimekumbuka bwana. Nimesikia ndugu yangu Chanda anaumwa sana. Vipi hali yake?
Shemeji, bado mwenzangu ni hali mbaya sana mwezi.
Chanzo ya matatizo ni nini? Mimi nasikia tu kwa watu Chande naumwa, Chande naumwa, lakini sijajua tatizo ni nini.
Ndio hivyo shemeji, kama kawaida tu, mara kavimba chini, saizi imehamia tumboni.
Kikweli ni matatizo. Ni mazingira ambayo ya kimazingaombwe sana. Lakini shemeji, mimi nadhani Mungu atamsaidia. Ngoja angalia chochote kitu itakusaidia kwenye masuala ya chumvi na masuala mengine shemeji yangu. Hiyo hali ya upambanaji kwake imekuwa tatizo.
Huyu mwanaume na huyu adui yangu wamesimama wanaongea kipi? Hali ya kuwa mimi naenda kwa huyu mwanaume. Na isitoshe anampa mpaka hela. Hapa kuna kipi kinaendelea?
Itasaidia kwenye kukidhi mahitaji kama chumvi na mambo mengine.
Shemeji, asante sana shemeji, ubarikiwe jamani shemeji.
Usijali, usijali shemeji, tuko pamoja, usijali na Mungu atamsaidia ndugu yangu, atakuwa sawa.
Shemeji, Mungu atakuongezea shemeji. Shemeji nashukuru jamani.
Sawa sawa, usijali shemeji.
Shemeji asante. Shemeji ubarikiwe.
Usijali shemeji, usijali.
Niache.
Shida nini kipenzi, mbona unakuwa hivi lakini? Kwa nini usinisikilize? Kwani tatizo nini mpaka unapita pale, unapita kwa jaziba, unasonya, unafanya nini?
Yule nani yako?
Yule ni rafiki yako, pia ni mwanamke wa rafiki yangu.
Unaweka kama yule rafiki yangu?
Sasa leo ina maana amebadilika, amekuwa sio marafiki.
Nisikize mwanaume, sawa? Usinipande kichwani. Unanielewa? Nilikuwa nakuja kwako lakini kuanzia sasa hivi sitoenda.
Jaribu kuwa mwelewa. Ndio ngoja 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 ngoja.
Sitaki, niache.
Ndio maana nimenyamaza tako. Kwani wewe ni rafiki yako afu ukiangalia upande mwingine au shida tu nimemsaidia ile kwa sababu mume wake anaumwa ndio maana nimemsaidia.
Una shahidi gani kama ni rafiki yangu? Sitaki, niache. Sitaki.
Naomba nielewe kwanza, sio hivyo.
Sitaki, niache.
Sio hivyo, kuwa mwelewa basi.
Sitaki.
Unashindwa kuwa mwelewa kwa jambo ambalo vidogo siwezi.
Rudi.
Wale okina kwitengenda namna namkwenda ngenda mukitambala kuwangala. Wale okina kwitengenda namna namkwe. Leo lazima nijue siri ya mjomba wangu na yule chizi. Lazima nijue wana mpango gani na wako vipi. Wale okina kwitengenda namna namkwenda ngenda mukitambala kuwangala. Wale okina kwitengenda namna namkwe. Naonekana mtoto ananiua, Kobelo ananiua.
Action.
Kwa majina naitwa Ibrahim Rajabu Kidunda. Kwenye jina langu la sanaa natumia kama Chande. Kwenye tamthilia ya Ubaya nimecheza kama ni mtu ambaye ni mtu wa kupata misukosuko, kwamba naekewa mabusha kwamba yani sijui mtu nimemkosea kitu gani, ila kwamba nakufanyia tu mradi uone upate yani maisha yako ya shida. Ndo nimecheza humo kwenye hiyo tamthilia. Naombeni tufuatilie sana, na hili ndo kundi letu la Kobelo Gang, na sio hapa ndo mwisho. Mwanzo wa kitu hichi kinakuja kingine bora zaidi ya hichi. Naombeni support zenu, naomba msisahau kusubscribe. Pia naombeni vile vile mtufollow kwenye akaunti zetu. Kama mimi akaunti yangu Instagram natumia Ibrahim, Facebook, TikTok natumia kama Chande JR. Ukinifollow nitashukuru sana ndugu zangu, na nawapenda wote. Na pia kama kuna sehemu nimeteleza, nimekosea hivi, komenti zenu na maoni yenu ni muhimu kwangu, maana ndo atanijenga na atanifunza, kwa sababu bado najitafuta, na imani kwa komenti zenu zitanijenga na ushauri wenu pia. Nashukuru sana Tanzania wenzangu, nawapenda sana.
Kana linga juma.